Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, Shalom TV iko katika mji wa Goma ambao unapatikana mashariki mwa nchi ya Kongo, na iko hapa katika huduma maalum ya semina pamoja na mikutano yenye kauli mbiu Goma yote kwa Yesu. Na katika mikutano hiyo na semina, ziko semina za kina mama, na siku ya leo ilikuwa ni semina ya kina mama ambayo imeendeshwa naye Askofu Sylvester Gamanywa toka Tanzania. Na unaowaona ni akina mama ambao wanapatikana katika huduma hii ya CEPAC hapa katika kanisa la Mungu mjini Goma, na utakwenda kusikia toka kwao kile ambacho wamekipokea katika semina hii ya siku ya leo. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tuko moja kwa moja kupitia Shalom TV. Tueleze kuhusiana na semina ya leo ya kina mama ambayo imeendeshwa naye Askofu Sylvester Gamanywa.
Hakika tunakuwa na moyo wa shukrani sana. Tumebarikiwa kupitia ujumbe ambao baba ametupatia. Kanisa lote tunayo furaha kubwa tena ya ajabu sana. Na pamoja na hiyo tunasema Mungu awabariki wa Tanzania kwa ujumbe bora ambao ametuletea katika mji. Tunasema sifa na shukrani zipande kwa Mungu. Amena.
Amina, nashukuru sana mama, Mungu akubariki.
Amen.
Ninaye mama mwingine naye atatueleza kile ambacho amekipokea katika semina ya siku ya leo ambayo ilikuwa imesimamia nafasi ya mwanamke katika kanisa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana jamani. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambao tumejaliwa neema kutembelewa na Watanzania wa ndugu zetu, maana kwa Yesu hakuna kabila, lugha wala rangi. Tumepokea leo kabisa, nimeelewa zaidi mwanamke wakati Mungu aliumba dunia akamuumba Adamu, akamwambia si vema mtu abakie peke yake, atamfanyia msaidizi. Na wengine wa mama wamezania wasaidizi, maana ni watumwa ndani ya nyumba zao wala watumwa kanisani. Na japo hiyo Mungu alituumba tuwe wasaidizi kwa kanisa, kwa ume zetu, kwa nyumba zetu na hata ndani ya nchi yetu. Nashukuru tena ambao nilielewa wakati wa mitume walipongojwa Roho, Matendo ya Mitume moja ya kushangaza, wakati ya sheria mwanamke alikuwa najisi, lakini hiyo siku wote wakajazwa Roho, wanaume na wanawake. Kumbe sisi wanawake tuna nafasi leo ndani ya makanisa na mahali popote, tuko wasaidizi hata ndani ya nchi kupitia maombi. Mwanamke msaidizi ni mwanamke wa kuomba, kuombea kanisa, kuombea nchi, na Mungu anaiponya nchi na kanisa. Nashukuru sana.
Naam, asante sana mama, Mungu akubariki. Na mama, wanawake ni jeshi kubwa. Katika ujumbe wa siku ya leo wa nafasi ya mwanamke katika kanisa, unazungumziaje semina hii ya leo?
Na mimi nasema tunashukuru sana kwa maneno yenyewe tulishua kwa hii asubuhi ya leo. Hii maneno iko maneno mzuri sana na ilitujenga sana ndani ya mioyo yetu na ndani ya mioyo ya wengine. Si vile? Sasa sina ingine ya kuongeza, mama alishasema vya mingi. Tunasema merci.
Nakushukuru sana mama na Mungu akubariki sana. Na mama, nawe tueleze basi kidogo kuhusiana na semina ya leo, semina ya kina mama.
Leo ninafurahi sana. Nimesikia moyo wa furaha. Sababu wanasema mwanamke ni msaidizi. Na wakati Yesu alipaa mbinguni, alisema anakwenda mbinguni, atatuma Roho Mtakatifu, ndiye atakuwa msaidizi. Mwanamke msaidizi etegali Roho Mtakatifu msaidizi. Maana mwanamke na Roho Mtakatifu ni wamoja. Ile ninasikia inanibariki. Kumbe bahali ya mwanamke, kama mwanamke haiko roho akiwa, kila kitu kitafanyika. Tena neno lingine linanibariki. Mwanamke nafaa awe muombaji. Kama mwanamke hatakuwa muombaji, atakuwa msingiziaji, atakuwa mwizi, atasema mambo ambayo hayafai. Lakini mwanamke akijazwa na Roho, atahubiri Injili, atafanya huduma zote kanisani, atatembelea wengine, ataonya, ataongoza wengine kwa Yesu, na itajenga kanisa. Sisi wanawake ni kanisa, mfano ya Roho Mtakatifu. Ile nilibariki. Amen.
Nakushukuru sana mama, Mungu akubariki sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, hao ni akina mama kama unavyoona. Kina mama amechangamka sana kutokana na kile ambacho amekipokea siku ya leo katika semina ambayo imeendeshwa naye Askofu Sylvester Gamanywa. Ni katika mji wa Goma katika kanisa la Mungu katika huduma ya CEPAC Office toka hapa mashariki mwa Kongo.
Tumaini Baba yo kuamini, hakuna wa kulinganishwa nawe. Tumaini Baba yo kuamini, hakuna wa kulinganishwa nawe.